Wailun lilmutaffifin, ole wao, adhabu kali kwa kila anayepunja na kupunguza katika mizani. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Hawa ni watu ambao wao wakipimiwa na wengine wanakuwa makini, mizani iwe haki, lakini wakati wanawauzia wengine wanajitahidi kuwaibia na kuwapunjia na kuto kukamilisha katika mizani na vipimo. I'lamu barakallahu fikum anna litatfifi suwaran, tunachotakiwa kujua kwamba upunjaji una aina nyingi. Wa min suwari tatfifi, na katika aina za kupunjana, tatfifu almustashar ni upunjaji wa yule anayeshauriwa. Kwa maana gani? Mtu ana jambo lake, amekuja kwako akiwa anakuamini, bana, nataka kufanya biashara fulani, wewe mwenzangu mzoefu unanishauri nini? Nataka kumuoa binti fulani, au binti amekuja kwako, nataka kuolewa na fulani, huyo fulani ukoje? Unasema ehe, kaingia kwenye 18, namnyoshea hapa hapa. Kama ni ndoa, unasema yule hana shida, mtu wa kheri sana bwana. Akishaondoka unawaambia watu ataula wachuya mwaka huu. Unamshauri ushauri ambao kibinadamu anakwenda kuanguka, anakwenda kuporomoka. Hii ni khiana. Ukimshauri kinyume na uadilifu, umemfanyia at-tatfif, kwa sababu alayhi salatu wassalam anasema almustasharu mu'tamanun, anayetakwa ushauri ni muaminiwa, na ukiaminiwa unatakiwa utunze hiyo amana. Na hivi ndivyo ilivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa min suwari at-tatwif, na katika aina za upunjaji kwenye miamala, ma yakunu baina al-ab wa auladihi, ni miamala kati ya baba na watoto wake au watoto na baba yao. Watoto ni neema, lakini wakati huo huo watoto ni fitna. Almalu walbanun zinatul hayati dunya. Allah huyo huyo anatuambia innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto wenu na mali zenu ni fitna, ni mtihani kwenu. Wapo watu wamebadilika kwa sababu ya watoto wao tu. Sasa kinachotokea katika at-tatfif ni mzazi kutokuwa muadilifu kwa watoto wake. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatuhusia, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah azza wa jalla na kuweni waadilifu kwa watoto wenu. Kuwa mwadilifu kwa wanao, usimpendelee huyu ukamdharau huyu. Na tunapozungumza uadilifu, tunazungumza kwamba kila mmoja apewe kwa kadiri ya hitajio, wala hatuzungumzii usawa. Wa illa utatengeneza uhasama baina yao ambao utakuja kukugharimu. Kadhalika laulad, lakini vile vile watoto katika miamala yao na wazazi wao, wasije wakawapunja wazazi wao haki zao. Man haqu nnasi bihusni suhbati, ewe Mtume wa Allah, ni nani katika watu ambaye ana haki ya kupata muamala wangu mzuri? Number one, Bwana Mtume akamwambia mama yako. Akauliza kisha nani? Mama yako. Kisha nani? Mama yako. Kisha nani? Baba yako. Wazazi wako wawili, mamayo na babayo, wana haki zaidi kuliko mwingine yoyote kupata wema wako. Jamani, leo hatuoni mtu wazazi wake wawili wanamenyana na maisha, lakini marafiki zake wanaenjoy kupitia mali yake. Kuna uadilifu gani hapa katika muamala? Na wengine wanafikia kiasi wanawakana kwa sababu hawafanani na wao. Mzee wako ametoa kila alichonacho kwa upendo kukuhudumia wewe, lakini wewe unashindwa kutoa kidogo ulichonacho katika mlango wa kurudisha ihsani kwa wazazi wako. Wailul lilmutaffifin.